Karibuni tena katika siku hii ya leo ya kujifunza neno la Mungu. Kwa majina naitwa Almas Sylvester, na leo ningependa tuzungumzie habari za Yesu Kristo. Tumtafakari Yesu Kristo, kwa maana ni mtu muhimu katika safari hii ya wokovu na katika safari ya wokovu si kwa sisi tu tunaojiita kuwa tumeokolewa, isipokuwa kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu mzima. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 3 mstari wa 1, mwandishi anasema, kwa hiyo ndugu watakatifu, wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu Kristo. Na leo ningependa tushirikiane katika kumtafakari, na sura ya leo itakayotuongoza katika hayo ni kitabu cha Methali sura ya 8. Na kitabu hiki Mungu mwenyewe kwa kumtumia mtumishi wake aliandika kitabu hiki cha Methali, amejifunua. Na ukisoma sura hii unamwona Yesu Kristo ambaye ndiye sababu ya wokovu wetu wote, na hayupo mtu yeyote atakayeuona uzima wa milele na kuingia mbinguni asipomkubali ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Na neno hilo Bwana la herufi kubwa inamaanisha Mungu. Lakini pia si tu hivyo, ni lazima ampokee ndani ya moyo wake kwa kumaanisha akubali mabadiliko ya kweli na kukubali kuishi katika misingi ya neno lake. Na katika kitabu hiki cha Methali sura ya 8 tunamtazama huyu mwanaume Yesu Kristo ambaye ndiye sababu ya wokovu wetu. Anasema katika sura hii ya 8 anajiita yeye ni hekima. Katika mstari wa 12 anasema hivi, mimi hekima nimefanya walivyokuwa kao langu, tafuta maarifa na busara. Kumcha Bwana ni kuchukia maovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Kwanza anajiita hekima, lakini pia anasema ya kwamba unapomcha Bwana lazima uchukie uovu, kiburi pamoja na majivuno na njia mbovu. Na anasema ya kuwa hata kinywa cha ukaidi anakichukia yeye kama hekima, na hiyo si mwingine bali ni Yesu Kristo. Anaendelea kusema ya kuwa shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi, mimi ni ufahamu. Anajiita yeye ni ufahamu. Nina nguvu, anajiita ana nguvu. Na ndio maana Isaya hata mbeleni alionyesha kuwa atakuwa ni mfalme wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Lakini pia anasema kwa msaada wangu wafalme humiliki na wakuu wanahukumu haki, ya kuwa yeye ndiye anayewaweka watu wote katika utawala, viongozi wote wa kiserikali anawaweka katika tawala zao na kuwapa nguvu ya kutawala. Lakini anasema kwa msaada wangu wakuu hutawala na waungwana waamuzi wote wa dunia. Na kitabu cha Mithali hii 8:17 anasema maneno mazuri sana. Anasema nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Alafu anasema utajiri na heshima ziko kwangu, na Utajiri udumuo na haki pia. Umeona, unataka nguvu ya kisiasa, unataka nguvu ya kiuchumi. Yesu anasema yeye ndio chanzo cha hayo mambo yote. Kwa hiyo hakuna kiongozi yeyote ambaye anaweza akasimama katika dunia hii akaongoza pasipo ruhusa ya Yesu Kristo. Na wala hakuna mtu yeyote anaweza akamiliki mali pasipo ruhusa ya Yesu Kristo. Yeye ndiye hekima na ufahamu na uweza, maana anasema ya kuwa yeye anazo nguvu. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 anasema, mtamkumbuka Bwana, maana ndiye awapaye uwezo wa kupata utajiri. Anazo nguvu za kumfanya mtu awe tajiri, lakini pia anazo nguvu za kumfanya mtu aongoze. Lengo langu si kukushawishi ya kuwa utafute utajiri au nguvu ya kisiasa kupitia yeye, walakini ninachotaka kukushawishi umtazame yeye na umtafakari sana, maana wengi wanampuuzia, lakini ndiye njia pekee ya uzima na mafanikio. Anasema ya kwamba katika mstari wa 22 sura hii ya 8 anasema, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla matendo yake ya kale, na alitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijakuwako dunia. Wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwapo chemichemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima na alizaliwa. Alipokuwa hajaiumba dunia, wala makonde, wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu na alikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, mwamba wa maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Maneno haya sikuchanganya. Ndio maana Yohana 1:1 anasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Na hapa mwandishi anasema ya kuwa huyo hekima na ufahamu, wakati Mungu anaumba alikuwepo. Ni maneno yale yale yakimwongelea Yesu Kristo. Lakini ningependa turuke mpaka mstari wa 34. Anasema, ana heri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja kwenye vizingiti vya milango yangu. Maana yeye anionaye mimi auona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Bali anikosaye hujidhuru nafsi yake mwenyewe, na wao wanichukiao hupenda mauti. Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6 anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, na mtu yeyote haji kwa Baba isipokuwa kwa mimi. Sehemu nyingine anasema kwamba yeye ni mkate wa uzima. Sehemu nyingine anasema yeye ni maji yaliyo hai. Yesu Kristo. Kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 23 anasema kwamba ana heri mtu yule asiyechukizwa na mimi. Kwa nini? Kwa sababu ya haya. Mtu yeyote ambaye anamchukia Yesu Kristo anayechukia maisha yake. Ndio maana katika hii sura anasema, bali anikosaye hujidhuru nafsi yake mwenyewe, na wao wanichukiao hupenda mauti. Yesu Kristo ndiye njia pekee ya uzima. Tunapomfikiria na kumtafakari, Inatubidi twende zaidi, kama mwandishi wa kitabu cha Waebrania alivyoandika, tumtafakari sana huyu aliye mtume pamoja na kuhani wa maungamo yetu. Kwa majina tena naitwa Almasi Sylvester, katibu wa Yeshua Evangelistic Association. Kumbuka ya kuwa Yesu Kristo ndiye njia pekee ya kwenda mbinguni. Ubarikiwe.